Naitwa Restuta Regu Kimambo, ni mkurugenzi wa Kibosho Security. Kwa kweli nilifanya huduma kwa muda mrefu kwenye kampuni ya Leki, chuo cha afya. Nilifanya kazi kwa muda mrefu, lakini kuanzia 2021 nilikuwa na wadai. Wakanizungusha, wakanizungusha, lakini kwa sababu nasikiliza sana vyombo vya habari, nikasikia kuna kliniki ya mwanasheria mkuu inakuja Singida. Nikaja siku ya kwanza mnizindua, nikaja nikaona watu wengi, nikasikiliza mpaka mwisho, nikajua kabisa kwamba kweli serikali sasa ina mkono mrefu. Jumanne nikaja jana. Nilipokuja jana nikakutana na wanasheria wakanisaidia, akaitwa muhusika. Kwa kweli namshukuru Mungu, siku hii ya leo nimekabidhiwa pesa zangu zote 3,820,000. Kwa kweli wito wangu kwa wananchi wote wenye matatizo waiamini ofisi ya mwanasheria mkuu, ndio imenisaidia. Kwa kweli imenisaidia. Namshukuru Mungu kwa hilo. Wale wote wenye matatizo waje jamani kwenye viwanja hivi vya nini, wakaswa wakazi wa Singida waje kwenye viwanja vya stendi ya zamani, shida zao zitaishia hapa. Mwanasheria mkuu yuko pamoja na sisi na mama. Chakula nimepewa, nimekula kizuri. Huduma zao ni nzuri, ni nzuri sana, nzuri sana, wanakusikiliza kama malkia. Kwa kweli nawashukuru, shukuru sana. Mwanasheria mkuu wa serikali mimi ninachomwambia kwamba gurudumu hili aliendeleze, wananchi wengi watafaidika kama nilivyofaidika mimi mwenyewe. Kwa kweli nashukuru.
Kwamba ina nguvu za kiutawala in a sense kwamba ukiona kuhamishwa na taasisi nyingine, baada ya kuja hapa naona taasisi zinatambua umuhimu wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hakuna usumbufu kusema kweli, kama ambapo unaenda bila kuwa na ile nguvu ya kiutawala.
Jina langu mimi naitwa Neema Ringo, ni mkurugenzi wa divisheni ya uratibu na huduma za ushauri ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Na kwa siku ya leo tarehe 21 mwezi wa 5 tumekuwa na tukio moja ambalo tunaweza kusema ni success story kwenye kliniki yetu ya Singida, kwa sababu tumekuwa na shauri moja ambalo limechukua zaidi ya miaka 4, ambalo lilikuwa ni shauri la madai ya mama mmoja ambaye ni mjane, Mama Kimambo anaitwa. Alikuwa anaidai taasisi moja ya afya hapa mkoa wa Singida. Na hiyo taasisi, yule mama ana kampuni yake ya ulinzi ambao walikuwa wanatoa huduma za ulinzi katika taasisi ile, lakini hawakumlipa hela zake kia zaidi ya shilingi milioni 3 ambazo ni huduma ambazo walitoa na hawakumlipa toka mwaka 2021. Amekuwa akihangaika katika ngazi mbalimbali kutafuta haki yake bila mafanikio. Ameenda hatua mbalimbali bila mafanikio, lakini aliposikia matangazo kuhusiana na uwepo wa kamati ya ushauri ya mkoa na wilaya ambazo zimezinduliwa, lakini uwepo wa hii kliniki ya kutoa huduma za ushauri wa kisheria bila malipo, akaona ni vyema na yeye aweze kufika na kueleza changamoto iliyokuwa inamkabili. Na kweli alifika na alisikilizwa na mawakili wetu wa serikali hapa siku ya jana, ambapo ilipatikana nafasi ya kuwaita wale wenye chuo kile au taasisi ile ya afya ambako ndiko alikokuwa anadai yule mama, na wakasikilizwa kwa pamoja, na ikaonekana kweli ni haki ya yule mama aweze kulipwa hela yake. Kwa hiyo wenye taasisi wakatafakari, wakaona kweli wanadaiwa, na wakaona ni vema wakamlipa yule mama hela yake yote alokuwa anadai kwa miaka zaidi ya 4. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba hizi kliniki zinaonesha kwamba sio tu kuwasikiliza watu na kuacha kwa matatizo yao, lakini tunasikiliza watu na kufikisha mambo yao au matatizo yao mwisho.